Jana tulikuwa na discussion katika TikTok live ya End Time Loudcry TV na kukawa kumeibuka swali ambalo nimeona ni vizuri tulizungumzie. Palitokea Muislamu mmoja akasema tunamkataa Muhammadi kwa sababu eti yeye ni Mwarabu, kwa sababu hatumpendi tu, na akatoa visababu vingi tu ambavyo viko pale. Lakini mimi nataka nikuonyeshe kwa nini Wakristo tunamkataa Muhammadi. Hatumkatai Muhammadi kwa chuki, hatumkatai Muhammadi kwa kuwa ni Mwarabu, hatumkatai Muhammadi kwa sababu nyingine ambao unaweza ukadhania. Tunamkataa Muhammadi kwa sababu Mungu amemkataa. Tunamkataa Muhammadi kwa sababu hata vitabu vyenyewe vimemkataa. Sasa leo nataka nikupe sababu tano kwa nini si Muhammadi si mtume ama nabii wa Mungu. Ni nabii ndio, na unishike hapa vizuri. Muhammadi ni nabii ndio, lakini unabii wake haujatokana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sababu tano kwa nini Muhammadi si nabii wa Mwenyezi Mungu, ningependa tukapate kuziangalia tu katika vitabu. Natoa udhibitisho wangu, alafu nitakuachia mengine kwenye comment section vile utakavyotaka kujibu, maana kuna wale huwa wanachukua video zangu wanaanza kujibu, wengine paka wanaripoti zinatolewa. Hiyo itabaki juu yako, lakini nitakuwa nimekupatia sababu gani tunamkataa Muhammad ama sababu gani mimi ninamkataa Muhammad. Sababu ya kwanza ya kumkataa Muhammad ni kwamba Muhammad hajatumwa na Mwenyezi Mungu. Muhammad hajatumwa na Mwenyezi Mungu, na hilo liko wazi, maana nataka nitatoa ushahidi katika vitabu, nitatoa ushahidi katika vitabu ya kuonyesha hiyo. Katika ukisoma kitabu cha Qur'an, kwa natoa ushahidi wote katika vitabu. Hiki ni kitabu cha Qur'ani. Qur'ani ni sura yake ni ya 4. Na ili andiko ningependa, maana wengi wanasema sisi Wakristo hatusomi vizuri, ndio sababu nikasema na kuachia kwenye comment section ukapate kuangalia. Katika Qur'ani sura yake ni ya 4 aya yake ni ya 79 inasema, wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo. Sikiliza point sasa hapa. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha, hapahitajiwi shahidi mwingine. Andiko linasema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu. Jamani, ni Kiswahili hiki. Na Mwenyezi Mungu. Ukisikia na Mwenyezi Mungu ina maana hajahusika katika jambo ambalo linatendeka. Maana Mwenyezi Mungu ni shahidi tu wa kutosha na hapahitaji shahidi mwingine. Kwa hivyo swali ambalo mimi nimekuwa nikijiuliza na ambalo najua watu wengi pia mtakuwa mkijiuliza, hata Waislamu wengine najua mnapoangalia mnaanza kujiuliza maswali haya. Hawa nasi wanaomtuma Muhammad kwa watu kuwa mtume wakati Mwenyezi Mungu ni shahidi tu, hawa kina nasi ni kina nani? Hebu hata wewe fikiria. Mfano, fulani kaenda kaiba na yule askari yuko pale ni shahidi, huyu jamaa akiiba. Swali, itakuwa ni askari ndiye amemtuma akaibe? Hapana. Hata sasa wanadamu wanaenda wanaiba. Wakiiba Mungu ni shahidi, lakini Mungu hajawatuma wakaibe. It's as simple as that. Muhammad ametumwa na kina nasi ambao Waislamu mko na kibarua cha kutueleza hawa kina nasi kwa mujibu wa vitabu ni kina nani? Jamani, hilo la kwanza. Kwa nini tunamkataa? Kwa sababu hajatumwa na Mwenyezi Mungu. Japo kuwa ni nabii, lakini unabii wake haujatoka na Mwenyezi Mungu. Sasa nimehoji kutoka kwa andiko, hawa nasi wanaomtuma Muhammad kwa watu kuwa mtume wakati Mwenyezi Mungu ni shahidi ni kina nani? Sikiza ushahidi wa pili. Ni nabii ndio, lakini anazungumza mambo yake tu, hajaletwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunapomkataa hatumkatai kwa chuki, tunamkataa kwa hoja zilizomo, tena hoja waziwazi. Yeremia 14:14, Mungu bado anatuonya. Anasema, ndipo Bwana akaniambia. Sasa Bwana anamwambia nabii wake Yeremia, nabii wa kweli. Ndipo Bwana akaniambia, Hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na hadaa ya mioyo yao. Mungu anasema hao manabii wanatabiri uongo kwa jina lake. Kwa hiyo hata mtu akiinuka leo aseme Bwana, mimi nimeonyeshwa na Mwenyezi Mungu, nimetumwa na Mwenyezi Mungu, na aseme ni nabii, mwenyewe kajipatia unabii. Ndio sababu unaona category ya kumweka Muhammad ndio same same category inamweka nabii wa uongo wako hapa Kenya anaitwa Owuor, namweka nabii wa uongo wako hapa Kenya Kanyari, manabii wengine wako hapa akina Ng'ang'a, manabii wa uongo ambao kila mmoja ana claim kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu. Sasa huyu ametumwa na Mungu lakini haelewani na huyu, hapo inakuwaje? Na ametumwa na Mungu huyu mmoja. Ndio sababu tunasema ni nabii sawa, ni mtume sawa, lakini nani kamtuma? Hiyo ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kwa nini mimi namkataa Muhammad? Mtume ama Muhammad, vile wanamuita mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, ako na kitabu ila hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Oh. Hapa ndio kazi sasa ipo, kwamba huyu ako na kitabu hichi, lakini hichi kitabu hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Hiyo ni kukuonyesha huyu si nabii wa kweli na si nabii wa Mungu. Mungu hajahusika katika utume wake. Ako na kitabu lakini hakijatoka kwa Mungu. Ushahidi ndio huu hapa. Sikiliza Qur'ani sura ya pili aya 97. Na ndio sababu unaona hii aya unapoingia katika Qur'ani fasiri nyingi wamechakachua. Kiingia kama katika Farisi amechakachua. Qur'ani sura ya pili Suratul Bakara aya 97 inasema, sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'ani. Qul man kana aduwwa li Jibrila, aliyekuwa ni adui wa Jibril, basi huyo adui wa Jibril ndiye aliyeteremsha Qur'ani. Sasa adui wa Jibril atakuwa ni nani? Ukisoma katika Qur'ani inakwambia adui wa Jibril ni nani? Ni Shetani. Kwa hivyo kama Shetani ni adui wa Jibril, basi nani kateremsha Qur'ani? Shetani ni adui wa malaika Gabriel, basi nani aliteremsha Qur'ani? Ni huyo huyo Shetani. Ndio sababu nasema ni nabii, amejipa unabii, lakini ako na kitabu ambacho hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Basi huyo hawezi kuwa ni nabii wa Mungu, maana hicho kitabu hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na tutachukua muda wakati mwingine kujaribu kuchimbua na kuonyesha chimbuko la kitabu hiki cha Qur'ani, na kuonyesha maovu yaliyomo ndani yake, na kuonyesha vituko ambavyo viko ndani yake. Tutachukua muda huo. Kuna kipindi tutakiweka cha kuangalia. Lakini leo na kuonyesha sababu ya pili ya kumkataa Muhammad ni kwa sababu ako na kitabu ambacho hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ni kitabu ambacho mwenyewe anajua mahali alikitoa, lakini hakijatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kitabu hiki utapata vituko ndani yake ambavyo viko pale. Sababu ya tatu, kwa nini namkataa Muhammad? Namkataa Muhammad kwa sababu hii. Muhammad anapinga manabii waliotangulia. Hebu sikiliza haya. Ati anapinga manabii waliotangulia kivipi? Anapopinga manabii waliotangulia, Biblia unaposoma inasema manabii, roho ya manabii huwatii manabii wenzake. Roho ya manabii huwatii manabii wenzake. Lakini huyu ako wazi kwamba anapinga manabii waliotangulia. Kwa hivyo huyu sasa hawi tena ni nabii wa Mungu kwa sababu anapinga. Wakorintho ni wa kwanza sura yake ni ya 14 aya yake ni ya 32, inasema hivi, nasoma kwa Biblia kwa jina la Yesu. Na roho za manabii huwatii manabii. Ukiona nabii sahi anajiinua ni nabii, haijalishi ni nani, bora ni nabii amejiinua sahi anasema ni nabii. Na najua hata kuna wengi wanaangalia hii video na wanafikiria vile wataanza kuambia watu wao ni manabii, Mungu amewaonyesha. Lakini anazungumza kinyume cha manabii waliotangulia. Unajua hapo kuna shida. Huyu hawezi kuwa ni nabii wa Mungu. Ni nabii sawa, lakini si wa Mungu. Sasa Muhammad yeye anapinga manabii waliotangulia. Lakini ukiuliza Waislamu Ama wafuasi wake watakwambia hapana, Muhammad yeye ako sawa, maana ametufundisha vile Musa alifundisha, vile manabii wengine waliofundisha. Kivipi? Mfano, angalia vile anavyopinga. Mfano ukisoma katika, nikuonyeshe vile amepinga hata Musa kwanza. Ukisoma kitabu cha Kutoka ni Exodus chapter 4 na verses 22, aya yake ni ya pili, nasema, nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Kwa hivyo Nabii Musa anafundisha na katika vitabu vyake anasema Mungu ana mwana, amekubaliana kwamba Mungu ana mwana. Je, Muhammad anakubali hilo? Muhammad anasema lam yalid walam yulad walam yakula kufuwan ahad, hakuzaa wala hakuzaliwa. Anakataa kwamba Mungu hana mwana. Lakini Musa amekubali Mungu ana mwana. Ukisoma Zaburi 2:7, Daudi anakubali Mungu ana mwana. Ukisoma Yohana 3:16, Mungu ana mwana. Yeye anakuja peke yake kusema Mungu hana mwana, amepinga manabii. Hiyo ni but sample ya vitu vingi ambavyo Muhammad amepinga manabii wenzake. Tutakapoingia utashangaa vile anavyoweka hoja zake ambazo ziko kinyume na manabii wengine waliotangulia. Anapinga manabii. Sababu ya nne, nimekuambia ni sababu tano tu alafu tumalize. Sababu ya nne kwa nini Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu ama si nabii wa Mungu ni kwa sababu anapingana na Mungu. Ukisoma Qur'ani sura ya 66, Mungu analalamika, anasema we mbona unaharamisha alichokihalalisha Mwenyezi Mungu? Yaani Mungu akisema hiki ni haramu, Muhammad anasema hapana, hiki ni halali. Akisema hiki ni halali, Muhammad anasema hapana, hiki ni haramu. Anapinga na Mwenyezi Mungu. Mfano ukiangalia Mungu katika kitabu cha Walawi sura yake ni ya 11 kuanzia mstari wake na 4. Mungu ameorodhesha pale vitu ambavyo Muhammad amekuja akasema viko sawa. Mfano, kitu cha kwanza ambacho Mungu amesema ni najis kabisa. Ngamia, amesema ngamia usiguse hata mzoga wake. Sawa, ngamia yuko, Mungu amemuumba kwa kazi zake, kubeba watu, kusaidia watu kusafiri, lakini hawezi akawa chakula. Mungu akasema ni mnyama najis. Ngamia, kuna wibari, kuna sungura, kuna nguruwe na vitu vingine vyote. Mungu akasema hivi ni haramu, musile. Muhammad anapokuja anasema hapana, ngamia kwanza ni mnyama mtamu sana. La pili, ngamia maziwa yake ukichanganya na mkojo wa ngamia, ehe, that's right, nimetaja mkojo. Ukichanganya na mkojo wa ngamia eti inakuwa dawa. Na wanasema ati wanasayansi wamethibitisha. Wanasayansi gani? Just give me one scientist ambaye amethibitisha kwamba mkojo wa ngamia uko sawa. Alafu tena ujiulize, nyie wenyewe mnasema mkojo ni kitu hatari sana. Ndio sababu unaona hata wanaume wanapoenda kukojoa, wanapoenda kujisaidia pale short call, lazima wachuchumae. Wanaume wanachuchumaa, tembea utawaona wamechuchumaa na wanasema kwa dini ya kweli. Sasa hiyo amekula muguka imejaa huku task, inaitwa task ama tax, imejaa huku. Sasa hiyo ukiangalia macho ni mekundu kwa sababu ya kukula hiyo bangi na hivi vitu zingine maunga. Lakini anapoenda kukojoa lazima achuchumae, ati mkojo ni najis na imejaa najis hapa. Lakini sasa anakuja na kuambia mkojo wa ngamia ni dawa, unaweza kunywa ikiwa raw, unaweza changanya na maziwa, najis, vitu vibaya sana. Lakini anasema ni sawa. Mungu akasema nguruwe, usile nguruwe. Usile nguruwe, maana ni mnyama najis. Muhammad anasema hapana, ukibanwa na njaa unaweza ukala, hakuna dhambi. Mungu amesema usiguse. Najua kuna mtu atasema Wakristo si wengi wanakula. Kuna wale ambao wanakula bila kujua, na kuna wale ambao wanakula na wanafanya makusudi. Hakuna Mkristo anayesoma Biblia na anayeamini neno la Mungu atakimbizana na mnyama nguruwe. Hakuna. Nguruwe ni mnyama najis. Mungu amesema na ashasema ni mnyama najis, usiguse mzoga wake wala nyama yake usile. Lakini sasa hivi watu si wanakula. Lakini mimi naangalia Muhammad. Muhammad amefanya inadi. Inadi yake ni gani? Mungu amesema usile, lakini ukibanwa na njaa ukila hakuna dhambi. Kwa hivyo amepingana Mwenyezi Mungu. Mungu amesema usile kabisa, lakini anasema ukibanwa na njaa kula. Ukitembea hapa Mombasa kuna hoteli utaingia ziko pale za Waislamu.
Na utapata nyingi wamebandika majina. Sasa Wakristo wanaenda pale, watu wanaenda pale, hawajui wanakula nini. Wanasema nikatie mbuzi, nichomee mbuzi, nyama ya mbuzi fulani. Anakuuliza mbuzi Ulaya kitimoto ama mbuzi wa kawaida? Ukisikia kitimoto basi huyo anakaa mzuri. Ukisema kitimoto, huyo huyo ndio anakata, anakuchomea, anakuwekea, unakula. Siko hapa Mombasa, hapa Likoni zimejaa. Bana, tuache mchezo. Kwa hivyo sababu ya nne ni kwa sababu anapingana na Mwenyezi Mungu. Hii mambo tutakuja kuenda point by point tukitoa ufasaha wake. Jambo la tano na la mwisho ni kwamba Muhammad anadhalilisha wanawake kabisa kabisa, anadhalilisha wanawake. Anadhalilisha wanawake. Ukisoma Mishkatul Masabih utapata mambo kama hayo. Ukisoma Raha za Peponi, ziko na vituko vingi sana kitabu cha Raha za Peponi, lakini ile ya kuweka wazi ni kwamba amedhalilisha wanawake. Kwa sababu ukisoma katika kitabu kinaitwa Bulughul Marami, hicho kitabu sijakibeba, niko nacho hapa, Bulughul Marami. Hii ni vitabu ambavyo tumevinunua katika maduka za Waislamu, kwa hivyo hakuna wasiwasi. Kitabu kinaitwa Bulughul Marami, ukurasa wa 105, hadithi nambari 184. Anasema Abu Dhar amesimulia Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, sikiza vile Muhammad amesema, swala ya mtu Muislamu inakatwa na vitu hivi inapokuwa mbele yake. Hakuna kitu mfano wa mwisho wa mnyama katika unene, mwanamke, punda na mbwa mweusi. Kwa hiyo mwanamke amewekwa katika kategori ya punda na mbwa mweusi. Lakini kusema hivyo wengine wanasema hapana, mwalimu unaingilia sana, unajua hata ikiwa nafasi ya mwanamke iko kabisa na inajulikana, lakini huwezi ukamlinganisha na mbwa na punda. Ndio maana siku moja Bi Aisha mkewe Muhammad ambaye alimuoa akiwa mdogo sana, alimwambia mbona mnatudhalilisha hivyo? Na hadithi zinasema kwamba kuna wakati akifanya swala yake alikuwa anaondoa miguu, Mtume anaswali tena anadaisha. Iko katika Sahih Bukhari. Lakini sikiza, sheria za Kiislamu zinaruhusu kuwaozesha watoto chini ya miaka 10. Hizo ni sheria za Uislamu. Na ndio sababu unaona wanang'ang'ana sana kukuwe na Kadhi Scott. Kadhi Scott upelekwi pale ukiwa mwizi ama ukiwa kibaka, hapana. Unapelekwa pale katika maswala ya ndoa. Kwa sababu gani? Mwanamke katika Uislamu ni kitu tunaweza sema ni mtu ambaye amedhalilishwa. Maana hata si mtu, tumeona hadithi inamlinganisha na mbwa na punda. Kwa hivyo ni kama tu kitu. Ndio sababu unasema katika Sahih Bukhari volume 5, Sahih Bukhari juzuu ya 5, hadithi nambari 234 inasema, hadithi ya Aisha radhiallahu anha amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amenioa nikiwa binti wa miaka 6. Huyo ni Aisha mwenyewe anasema amenioa nikiwa binti wa miaka 6. Tukaja Madina, tukafika kwa Bani Hatham, Hatham bin Khazraj. Nikapatwa na homa kali sana mpaka nywele zangu zikakatika. Baadaye zikaja kuwa nyingi. Akanijia mama yangu Umu Ruman, akanikuta niko katika pembea nikiwa na rafiki zangu, yani wanacheza kalongo. Akaniita kwa sauti kali, nikamwendea, sijui anachoniitia. Huyu ni Aisha anaeleza. Akanishika mkono mpaka akanifikisha mlangoni, huku nina hema. Zilipotulia pumzi zangu, akachukua maji akanifuta kwa hayo maji uso wangu na kichwa changu. Kisha akaniingiza ndani, nikawakuta wanawake wa Kianswari mle ndani. Wakasema, ewe uwe juu ya kheri na baraka na uwe juu ya ndege bora. Akanikabidhi kwao, wakaniweka vizuri. Hali yangu sikustuka isipokuwa alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam asubuhi, mama yangu akanikabidhi kwake. Elewa, alimkabidhi kwake aje? Na anasema nami siku hiyo nilikuwa ni msichana wa miaka 9. Sasa hapa ndio Muhammad anamuingilia. Jamani, nikuulize, mtoto wa miaka 9 kweli? Kwa kweli hata kama unatumia akili unayosema ni mke? Wengi wanasema unajua wakati huo walikuwa wakubwa, unajua wakati huo walikuwa si mtoto wa miaka 9 bado anacheza mchezo wa kalongo na watoto wenzake, ile akurusha mawe juu nashika, kurusha mawe nashika, na ile ingine akurushiana mpira, bado ni kitoto kidogo. Wewe unasema umepata mke ati kwa sababu Allah kanifungulia. Ndio sababu tunamkataa Muhammad. Ndio sababu tunamkataa Muhammad.
Kwa mujibu wa kitabu cha Sahihi Bukhari volume 7 hadithi ya 64, Aisha mwenyewe anasema Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinioa nikiwa na miaka 9 na kutimiza naye tendo la ndoa nikiwa na miaka 9. Alinioa nikiwa na miaka 6 na kutimiza naye tendo la ndoa nikiwa na miaka 9. Maswali muhimu kwa wanaotaka mahakama ya kadhi ziingizwe katika katiba ya nchi. Kuna maswali lazima tujiulize. He? Je, serikali iko tayari kuruhusu sheria za Kiislamu ili watoto wa miaka 6 waolewe? Maana hiyo ndio suna ya Muhammad. Serikali iko tayari? Je, serikali iko tayari kuona wanawake wanaoolewa kwa dakika 10 na kuachwa, inaitwa ndoa za muta, ama wiki 2 ama wiki 1, ati kwa kisingizio mimi mwanaume wa Kiislamu nimeshika imani sana, sitaki kuwa mzinifu. Kwa kigezo hicho unachukua binti ya mtu ati mnaelewana, tena mko wawili mnaelewana, we mahari yako ngani? Naye kwa sababu amebanwa na dini anasema mahari yangu 20,000. Haya, shika 20,000 zako, we ni mke wangu halali. Unakaa naye wiki 1, ukimaliza unampa talaka, unaondoka, unaenda tena. Dume lingine likuja hivyo. Jameni, hii ni kitu ambacho hakiingii. Ndio sababu mimi ninamkataa Muhammad. Yaani mimi na Muhammad ni kama bangi na polisi.